Salum Mnolela, mzee wa kidonge kichungu, Tumtazame Zanzibar Finest Feisal Salum, msimu huu umeendelea kuwa bora kwake tangu wakati ule alivyojiunga na Azam mpaka sasa tunavyozungumza, amefunga magoli 7 lakini akiwa na asisti 7.
Lakini dawa.
Ndio mchezaji ambaye amechangia magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote katika ligi kuu.
Mpaka sasa tunavyozungumza kwenye ligi yetu hakuna mchezaji mwenye namba nzuri ya magoli, namba nzuri ya asisti. Ukijumlisha vyote unapata jumla ya magoli na asisti 14, magoli 7, asisti 7. Kwenye top scorer yuko wa pili kwa sababu wa kwanza ana goli 8 ambaye ni Prince Dube na Ngoi. Yeye wa pili pale na wenzake huku anakuja wenye goli 7 7. Kwenye assist yeye ndo kinara, ana assist 7. Jumla kahusika kwenye goli 14. Kiungo mshambuliaji Feisal Salum, Zanzibar Finest. Lakini hili watu kama hawalioni, yani wanafanya kama hamna kilichotokea kwa sababu tu kafanya Feisal Salum alafu yuko Azam FC. Ila hiki alichokifanya Fei ingekuwa akakifanya mchezaji yoyote ambaye yupo Simba au Yanga, nafikiri dunia nchi nzima ingekuwa kila siku story ni hiyo. Lakini ukimwangalia Feisal Salum, so anafanya hivi kwamba yani kwenye kila mechi ya Azam unaosikia wamepata matokeo, Feisal Salum lazima atahusika, aidha kufunga aidha kwenye kuassist. Juzi tu mechi ya mwisho na JKT ka assist hizo mbili. Lakini kinafanyeni kinadogoshwa hiki kitu kama vile hakuna kilichofanya, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kama tukisema tutaje mchezaji bora wa ligi msimu huu ni Feisal Salum ambaye ndo anastahili, kwa sababu yeye kiungo ana goli za kutosha na assist za kutosha. Tukisema mpaka sasa hivi tutaje kiungo bora utamtaja Feisal Salum. Tukisema tutaje mchezaji bora ndani ya Azam utamtaja Feisal Salum. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa kwenye ligi ndio nyota wa ligi yetu, lakini wanatajwa wachezaji, utasikia tu mara sijui Ansetula Ali Base, sijui utasikia leo Pacome, sijui nani Allan Okello, sijui wakati Fei kuna mtu wa kuitwa Faila Sufi, ni tena Mtanzania mwenzetu, ana namba za kutosha na kila kitu na anajua mbeni ndani kwenye picha anacheza vizuri ukiacha namba, lakini tunafanya kama hakuna tunachokiona kutoka kwa Feisal. Lakini nafikiri tufike wakati tubadilike, yani mtu ambaye anafanya vizuri ndo apewe sifa yake kama hivyo, kwa sababu yani unafika wakati mtu unamwambia, kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia ndo ana kumbe Feisal ana goli 7 na assist 7 ndo anastuka sasa hivi, namba ambazo wachezaji wao wote hakuna aliofikia. Asikwambie mtu assist 7 goli 7, wa kwanza assist, wa pili kwenye ufungaji, tena ni msimu wa pili mfululizo anakuwa na namba watatu mfululizo ana namba hizo nzuri. Mimi nakwambia Mshindo, Feisal hajawahi kuwa na namba nzuri kama alivyokuwa Azam kwenye misimu yote alicheza Azam. Yanga alikuwa mchezaji bora na nyota, lakini hajawahi kuwa na namba nzuri kama alizokuwa nazo Azam. Yaani Feisal bora ni huyu Feisal wa Azam, ndo Feisal ambaye yuko bora kwenye nyakati zake zote za mpira. Yaani Azam imemsaidia Feisal, Feisal pia anaisaidia Azam. Ni watu ambao wanasaidiana. Nafikiri ni kitu kikubwa anakifanya, na sisi wengine tutazidi kumuimba. Sisi ambao tunafahamu mpira tunakubali uwezo wake na tunamuimba. Yaani nafikiri hata yeye akikaa anaweza akasijisikie vizuri, akaona mbona mimi Mtanzania lakini nafanya vizuri, lakini ndo media na watu wangu sizungumzi kwa ukubwa huo kama vitu ambavyo wanavifanya wachezaji wengine afu vya kawaida tu, lakini vinazungumzwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona bora nizungumze, tumuimbe kabisa bwana huyu mchezaji wetu, so mpaka tusubiri baadaye mpaka sijui katoka Azam kaenda kwenye timu zao kubwa ndio tuanze tena kumuimba, sio kweli.